Shuhuda ni wangapi? Wangapi? Watano. Twende tusikilize shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Weka sauti baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, kuna ushuhuda.
Ndio.
Huyu binti amehangaika kwa muda wa miaka mingi kutafuta kazi, lakini tangu akanyage kwenye madhabahu hii amefunguliwa, amepata kazi.
Ndio. Ndio. Amepata kazi. Chapia Yesu makofi mengi tena. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Janet, natokea Masantula.
Ndio.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ehe.
Tangia nilipofiwa na mume wangu mwaka juzi, nikapata changamoto kwa sababu nilikuwa nimekaniachia watoto na sina kazi.
Ndio. Ndio.
Mamangu akawa anaumwa, nikawa nimemwomba Mungu, naomba nisaidie nipate kazi ili niweze kutunza watoto wangu.
Ndio. Ndio.
Basi na pia nilipofika mahali hapa ndo baraka zikazidi kufunguka.
Ndio.
Tarehe 24 nakumbuka ilikuwa mida ya saa 9, nikaenda kwenye hoteli moja nikaomba kazi. Wakaniambia zikitokea nafasi tutakwambia.
Ndio.
Basi tarehe 24 hiyo hiyo saa 4 usiku nikaambiwa kesho jiandae kazini.
Pigia Yesu makofi mengi tena. Hayo makofi yako yana uchawi. Piga makofi kwa Yesu wewe. Nisikilize, ibada yangu ya leo usiiharibu. Sawa? Usifanye nini? Kwa nini unaloga ibada wewe? Umekuja na tunguli, sio? Apiga makofi nisikie tena. Kwa hiyo umepata kazi mtoto wangu.
Nimepata kazi baba, tarehe 25 ndo nikaingia kazini. Meneja akaniambia tutakupa wiki 2 za kukuangalia kama unafanya kazi vizuri.
Ndio.
Nashukuru Mungu, hata jioni ikufika wakati naendelea na kazi, meneja akaniambia ni unanifaa sana, unafanya kazi kuliko.
Niaje watu hawa?
Mimi napenda kuambia wawe na imani na hii madhabahu, kwa sababu mimi hapa ni kwa sababu tu hamjui maisha yangu, lakini mimi ni mfano tosha.
Ndio.
Yaani sikutegemea ni mimi leo niwe hivi, yaani sikutegemea, ila hii madhabahu ya Baba Tetemeko. Ni vile sina pesa, ila ningekuwa na pesa na hisi ibada ingekuwa inafanyiwa juu mawinguni.
Pigia Yesu makofi wewe. Ongeza makofi tena. Hiyo shauku yako ikaleta baraka. Hiyo shauku yako ikaleta majibu. Hiyo shauku yako ikaleta ushindi. Kuna watu wana shauku kubwa ya kufanya mambo makubwa. Mimi nakwambia hayo hayo maombi yako yataleta majibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki mtoto wangu, ukafanikiwe zaidi na zaidi. Leo unafanya kazi, kesho Mungu akakupe na mabiashara makubwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Baba, kuna ushuhuda mwingine huku.
Uko wapi?
Huu hapa.
Ulete hapa.
Huyu mtoto wako alikuwa anasumbuliwa na hedhi.
Ehe. Hedhi.
Hedhi kwa mwezi anaweza akaingia hadi mara 3.
Ndio.
Lakini baada ya kutumia vifaa vya maombi ya madhabahu hii, amefunguliwa na sasa hivi hedhi ziko vizuri.
Ehe. Pigia Yesu makofi tena.
Lakini baba anamshuhudia pia mtoto wake aliyekuwa msumbufu shule, anafukuzwa kila shule anayoenda.
Ndio. Ndio. Ehe.
Lakini kuanzia kanyage kwenye madhabahu na kumuungamanisha hapa, mtoto wake amefaulu vizuri sana na
Nini kimetokea? Weka makofi tena. Sema upako dabo dabo. Miujiza dabo dabo. Baraka dabo dabo. Ay, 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 ay.
anamshuhudia, anajishuhudia pia yeye mwenyewe.
Ndio.
Alikuwa kila akifanya biashara inakata ghafla, haoni faida.
Ehe. Ndio. Ehe.
Lakini kupitia madhabahu hii sasa hivi amesimama kwenye biashara yake moja na inaenda vizuri sana.
Ndio. Ongeza tena vimbwembwe na makofi na vigelegele tena. Jamani mambo. Jamani safi.
Naitwa Irene Ayubu Akida, natokea Mvuti.
Mvuti.
Yes.
Nini kimetokea?
Baba, kwa Kwanza naiheshimu sana hii madhabahu kwa jinsi ya pekee.
Ndio.
Pia nakuheshimu sana baba, haijalishi kama wanasema wanaongea kwa habari ya umri, kwa habari ya mwili, lakini mimi naona ukuu wa Mungu ndani yako.
Amen. Chapa makofi mengi tena. Ongeza makofi mengi tena kwa Yesu.
Kwa habari ya biashara, kwa udhihirisho wa wazi, ile Ijumaa nilikuja, ilikuwa ni siku ya ibada ambayo hamna.
Ndio.
Nilikuja hapa na sadaka yangu ambayo Mungu ndo amenitendea huo muujiza wa biashara ambao Mungu ameinua ya kuuza kuku.
Ndio.
Nikaleta kuku wawili wakubwa, nafikiri uliwapokea baba.
Ndio.
Ni wakubwa wa broiler ambao nafuga kwa mwezi mmoja. Lakini nikasema kulingana na matendo makuu Mungu amenifanyia, hawa kuku nitaongeza zaidi ya mwezi mmoja wakuu wakubwa zaidi, ili nipeleke madhabahuni baba awabariki, biashara yangu iongezeke.
Ndio.
Nilikuwa na mateso ya biashara, nilikuwa nafanya na nilikuwa na saluni ghafla ikafa, nikawa nauza mitumba, baadaye nikawa nauza maziwa ya mtindi, naingia kwenye magereji nauza, ikafa, nikahangaika sana. Lakini nashukuru Mungu nimekuja hapa. Kabla ya kuja hapa pia nilikuwa nafanya biashara ya kuku. Then baadaye nikapigwa chini. Nilikuwa niko mimi na dada yangu ambao ni tumbo moja. Dada yangu mkubwa ndo ambaye alitupa hiyo biashara. Baadaye akanipa hela kidogo, akaniambia basi. Akaniambia wewe utauza kachori. Lakini mimi nikaomba nikasema, Mungu wangu, uwezo wako uko juu, wewe sio wa kachori. Sitauza kachori.
Yes.
Nikaendelea kuja hapa.
Piga makofi mengi tena ya imani kubwa.
Nikaumia moyo, lakini nikawa nakuja hapa nakunywa maji, nikawa namua na chumvi. Nikamwamini Mungu, then Mungu akaniinua wakati wa maombi haya, rudisha rudisha. Mungu akanirudishia tena. Dadangu akaniambia kwamba nitakuwekea boksi moja ya kuku, nikamwambia asante. Kwa hiyo nikashukuru kwamba boksi moja limeletwa kwa ajili yangu, na taraji nitakuwa na boksi 5 zaidi ya hizo. Ndio maana nimeleta baba unibariki ile sadaka.
Pigia Yesu makofi na vigelegele tena.
Na ushuhuda wa pili ambao nilikuwa nateseka na tumbo.
Ndio.
Tangia nilipotengana na mume wangu karibia mwaka wa 8, nikaanza kuingia kwenye tatizo la kuumwa. Kuumwa tumbo, hedhi na nini. Lakini ya haraka ni miaka 3 ambayo nimehesabia ambayo ilikuwa ya mateso zaidi. Kwani nilikuwa naumwa kwa mwezi, naweza nikaanza mwanzo wa mwezi, katikati, alafu nikamalizia tena mwisho, au nikaanza mwanzo wa mwezi na mara mbili tena nikaishia mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nilikuwa naumwa, sijisikii vizuri kama mzazi ambaye ametoka kujifungua. Nasikia kichwa kinaniuma, yani kama homa kabisa, kuchanganyikiwa. Ila nilikuja mwaka jana mwezi wa 6. Mwezi wa 9 huo muujiza ndio ukaanza kuingia. Kwa hiyo nikawa naenda saa nomo. Mwezi wa kwanza naingia mara moja, yani inakuwa naingia kwa mara moja kwa mwezi mpaka mwezi wa 12 nimeenda kwenye hedhi.
Pigia Yesu makofi mengi tena.
Habari ya swala la hedhi, yani nilikuwa naumwa mpaka najiona nazeeka, sina raha, kila mwezi naumwa, naanza kunywa dawa, yani sina raha. Na nimesali makanisa mengi ya kiroho, lakini kufika hapa nikasema Mungu sitaondoka. Kulingana na Mungu muujiza ambao umenifanyia.
Mungu akubariki sana mtoto wangu. Na sura imebadilika, anarudi kuwa binti. Sema amen. Na nyinyi wenye kuoa na kuacha, nyinyi chonde chonde, wenye kuoa na hivi, aliyewafundisha kuachana ni nani? Nani aliwafundisha? Yaani Mungu mwenyewe hakutaka Yesu azaliwe kwa single mother. Hivi unaelewa?
Anapiga picha.
Yaani Mungu mwenyewe akasema hamna, hawezi kuzaliwa Yesu kwa single mother. Yusufu akataka kutoroka kwa siri, anyate asepe. Mungu akamwambia, we unaenda wapi? Unataka Yesu akizaliwa ataita wapi baba? Hamna, tulia hapo hapo. Sasa wewe subiri. Sasa hivi si umeona mambo yanabadilika? Tulia uone. Yupo au amefariki?
Mume wangu yupo. Amesema kwamba we kama unataka kurudiana na mimi nenda kwa kuhani Musa akakutengeneze. Nikasema mimi siendi kwa kuhani Musa, Yesu alianzisha ndoa ndo atakayerudisha tena.
Fire, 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 fire,
Nikuulize swali. Unampenda?
Kwa kweli baba,
Hapo sasa.
Eh?
sikufichi baba, mume wangu nilimpenda sana ila ameniumiza sana moyo.
Eh.
Yaani sasa hivi kurudi moyo wangu na sita, simwamini.
Hapo sasa.
Umwamini.
Ndio, ni kweli ni mtumishi wa Mungu.
Kwa hata mimi nikikuaminisha bado umwamini.
Baba, ukinitengeneza, ukinisaidia
Linda moyo.
moyo utarudi, kwa sababu moyo uko mbali. Sasa hivi naangalia nifanye huduma mahali hapa, kwa sababu nilikuja ile siku ya kwanza nikasema nimezunguka makanisa mengi natafuta baba, ukanipokea, nikasema mimi nahitaji baba, nikapokelewa, nikasema na huduma yangu ni mwimbaji, nikaingia praise, lakini nikasimama pia kulingana na changamoto, nilikuwa naimba, lakini Mungu amekuwa akinionekania bado katika uimbaji.
Eh. Eh. Ndio.
Nakuta nikilala naimba sana, kuna nyimbo mpya napewa na nini. Baba ukasema utaanzisha waimbaji, nikasema basi na mimi nitakuwa ni mmoja wapo, nitakuwa mwimbaji binafsi, maana naona napewa nyimbo sana. Leo moyo wangu
Pigia Yesu makofi mengi tena.
Ale moto moto fire, moto moto fire, moto. Nasemaje?
Ukimwacha mimi namuozesha kwa Yesu, biashara inaisha.
Ay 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 ay.
Mungu akubariki mtoto wangu, maisha yako yakakue na yakaongezeke, biashara yako ikaongezeke zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Ale fire.
Amen. Pigie Yesu makofi tena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Baba, kuna ushuhuda mwingine hapa.
Ndio.
Huyu binti yako usiku wa kuamkia juzi alisumbuliwa na tumbo.
Ehe. Ndio.
Tumbo lilijaa, alikuwa hata haja kubwa hawezi kupata.
Ndio.
Lakini baada ya kufanyiwa maombi amefunguliwa baba, amepona.
Eh. Amepona. Pigie Yesu makofi.
Moto, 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 moto. Yesu anaweza sana. Mwamba, mwamba.
Huyu dada alinipigia simu saa 8 usiku akiwa analia. Kwanza alipiga, nikaiangalia, nikasema huyu mwendawazimu huyu anayepiga simu saa hizi anataka kitu gani? Ikapigwa tena, Mungu akaniambia, wewe nilikupa kazi, usijisahaulishe. Nikaipokea ile simu tena, sio alinitumia na message, baba nina shida, pokea simu yangu. Nilipoipokea akawa analia sana, ananiambia baba, hebu elezea mwenyewe, maana mimi hadi naogopa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili tatizo lilitokea juzi toka muda wa saa 3 ya usiku.
Ndio. Eh.
Ilikuwa haja ya mkojo ulikuwa hautoki.
Ndio. Eh.
Muda wote ni mtu wa kusumbuka tu, naenda kila nikikaa na pushi kama napushi mtoto. Lakini natoka nafanyaje? Natoa haja kubwa tu. Yaani mkojo hautoki, ila haja kubwa ndio nazidi kukemea na kutoka.
Eh. Eh.
Alafu baadaye kinena kijaa kikaja kimejaa.
Ehe.
Ile hali baba nilikwama sana. Nikasema leo baba mimi nakufa. Lakini nikasema mimi kwa sababu baba yangu yupo, nimemwambia mume wangu, naomba unisaidie. Sijawahi kumpigia baba usiku hata siku moja toka wa 9. Lakini leo baba unisamee mwanao, nimekwama. Maana ile hali baba, mtoto wako nilivyokuwa na push sijawahi kuona. Muda wote najikemea, nguvu zote zinaachia. Nena langu limezidi kujaa baba. Haja kubwa inatoka, haja ndogo haitoki, kumefunga kabisa. Nikasema Mungu, naomba unisaidie. Haijawahi, ilitokeaga miaka ya nyuma. Baada ya kukaa kila nikirudi hiyo nyumba, hiyo hali ndio inakuja kutokea. Miaka ya nyuma hivyo hivyo nilikuwa nazunguka toka saa 8 baba, saa 3 hiyo mpaka saa 12 asubuhi baba, sikudanganya, nipo madhabahu baba, niligalagala kama nilivyozaliwa nje, mvua ananinyeshea, napiga magoti baba. Nikasema Mungu, naomba unisaidie mtoto wako kupitia madhabahu ya baba. Hii hali haijawahi kunitokea muda mrefu, kwa nini nirudie tena? Maanake mume wangu amechanganyikiwa na mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Baba, sina la kusema baba. Maombi yako baba amenisaidia kwa kutosha. Sina kitu chochote ila Mungu azidi kukuweka hata miaka 3000.
Pigia Yesu makofi mengi tena.
Moto, moto, ale moto, moto, moto.
Unajua kuna jambo kama halijakukuta Huwezi kuona ugumu wake. Sema amen. Ubanwe na haja ndogo, alafu unaenda kujisaidia haitoki. Unajisikiaje? Hayo maumivu yake unayasikiaje? Alafu mtu anaelezea kuna mtu anacheka kama ngedere.
Basi baba, baada ya kutoka pale muda wa saa 12 ulivyonielekeza, ukaniambia mwanangu, kwani hapo una vifaa?
Ndio.
Nikamwambia baba, kila kitu ninacho.
Ndio.
Ukaniambia sabuni ya utakaso ninayo? Nikamwambia ninayo baba.
Ndio.
Chukua kinga kwenye mkono wako, nizidi kukuombea mpaka hapo chini ya kinena, na ingine weka sehemu zako. Nikamwambia baba, nashukuru, asante. Nikachukua ingine nikaweka huko chini, ingine nikaweka hapa juu. Baba, baada ya kutoka pale ilikuwa saa 11 ya asubuhi, inaenda 12.
Ndio.
Nikasema Mungu. Baadaye nikakwambia baba, naona hii hali kidogo inazidi kupungua pungua. Hadi baadaye baada ya kukaa kuniombea ile hali, kinena changu hiki ilianza baba kupungua kidogo kidogo, mkojo ukaanza kama done ya mvua linaanza kudondoka juu baba, inaanza kudondoka kidogo kidogo. Baadaye ikaja inaanza kuchuruzika kama mvua. Baadaye nikaja kufunguliwa mwanao baba. Baba, cha kukupa sina baba, mwanao baba.
Pole mwanangu. Pole mwanangu. Simama juu, simama tu juu. Simama tu juu mtoto wangu. Simama juu. Mungu ninaomba. Yes.
Baba uniache. Wewe ukomi. Komi nauliza. Komi ni nani?
Nimekuja kama kondoo
Mimi nani?
Toka, toka, toka.
Unanijua? Nakuuliza unanijua?
Sina haja ya kukujua.
Mimi nataka unijue. Mimi nataka unijue leo ndio nataka ni pia mimi nakaa siku zote za maisha yangu.
Sitaki. Sitaki. Sitaki sasa. Nani?
Mimi ni baba mkubwa.
Nani kakuuliza?
Mtoto analinga sana, nimekula mama yake. Ameondoka sasa, nataka nimtafune na yeye, lakini akomi jamani, akomi.
Nitafune mimi huyo mwache.
Yaani huyu akomi kabisa jamani.
Nitafune mimi huyo mwache.
Kila nikihangaika naye siwezi. Kila nikihangaika siwezi. Nataka nichukue kilichokuwa ndani ya mwili wake.
Ah.
Hicho kiumbe kiondoke.
Ulikiombea wewe kikae.
Ndio.
Ah.
Ndio. Ndio.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi,
zaidi ya nionavyo. Unaweza kufanya,
unaweza kutenda. Shuhudia huo moto hapo.
makubwa zaidi ya.
Mtoto mbaya wewe. Mtoto ufai hata kidogo.
Mimi ni mtoto sawa na utu uzima wako, ndo utaelewa sasa.
Nakwambia hivi.
Mwachieni, mwachieni, msimzonge, mwachieni. Ehe.
Yaani huyu mtoto huyu, unajua toka miaka mingapi tunakaa muda wote tunamtesa? Toka miaka 9 tumemwangusha na mdizi akomi. Nimemrushia kila jambo akomi mtoto huyu. Lakini kwa nini baba wewe unakuja kumuokoa? Mimi nataka nifanye kama walivyokuwa wamemalizika watu wengine. Wameondoka watu 8. Huyo wa 9. Nataka nimalize.
Nataka nimalize.
Njoo hapa.
Nataka nimalize mimi.
Haya, njoo.
Nataka nimalize.
Nimalize mimi hapa.
Nataka nimalize. Kwa nini analinga sana mtoto huyo? Anajifanya ana kibanda. Chumba chenyewe kimoja lakini bado tu.
Mbona una wivu sasa? Eti chumba kimoja analinga. Mbona una wivu? Wewe unacho. Haya, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Wewe baba wewe. Unaitwa nani wewe? Wewe unaitwa nani nakuuliza?
Mimi?
Mimi unaitwa nani wewe?
Waulize wenzako wananijua.
Wewe unaitwa nani wewe? Nikuulize. Wewe kama nani?
Tetemeko.
Tetemeko.
Eh.
Nashukuru.
Eh.
Nina kampani kubwa.
Unaniweza? Unaniweza?
Nyingine zinatoka Kitonga.
Ehe.
Baba.
Ehe.
Koloni.
Ehe.
Rongwe.
Ehe.
Kizagira.
Ehe.
Ukwama.
Ehe.
Kila sehemu.
Eh.
Nataka huyo mtoto. Namtaka huyo mtoto.
Mchukue.
Tumekula 11 wewe.
Mchukue. Si huyu hapo, mchukue.
Kwambia tumekula 11. Kila anakwenda tunamhangaisha, tunaenda kwa bwana hili, tunashika. Tunalikimbiza. Tunaondoka kwa mtu huyu, tunaenda hadi kwa mganga. Mganga kidogo tumempata katikati. Tulifuata. Tulifuata wawili. Lakini mtoto yule alikuwa. Mtoto yule alikuwa mimi nataka teketee kabisa jamani. Lakini muone. Jamani nakoma wewe baba wewe. Wewe baba nakoma wewe. Baba niache baba nakufa. Jamani nimekuachilia huyo. Watoto wako wataka.
Unaweza kufanya,
Lakini mtoto jeuri huyo. Haki ya Mungu jamani.
unaweza kutenda.
Ngoja ne kunijua. Kunijua nene? Eh? Nene nina wachifuru. Chifuru kuniaule. Nina chifuru nene. Jamani niachilieni, jamani niachilieni mzoga wangu jamani. Sipo peke yangu. Nipo na mdogo wangu Mama Karista. Na mtoto wangu Kasiana. Jamani mimi nakata kamba wanangu. Wanangu naondoka mie. Nimekaa kwa miaka mingi jamani. Jamani ninakoma baba, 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 baba naomba niache wewe baba tetemeko. Niache mtoto wangu mie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Haya.
Zinonga zezuelale, zinonga zezuelale, zinonga zezuelale, zinonga zezuelale, zinonga zezuelale. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, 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 zimeanguka.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Baba, kuna ushuhuda mwingine hapa.
Ndio.
Mtoto wako huyu alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini baada ya maombezi ya madhabahu hii, amefunguliwa, asumbuliwi tena na tumbo.
Ehe. Pigia Yesu makofi mengi tena.
Lakini pia baba, Mungu amemtendea miujiza mingine. Alikuwa akitafuta kazi kwa muda mrefu, lakini sasa amepata kazi kupitia madhabahu hii.
Ongeza makofi mengi tena. Karibu mtoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Regina Omari. Niko hapa kanisani kwa Baba Tetemeko. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu sana. Lakini toka nimefika hapa mpaka sasa hivi, Mungu mwema, nimepata kupona.
Pigia Yesu makofi tena.
Asante baba kwa maombi yako uliniombea, nilikuja hapa.
Ndio.
Ukaniombea.
Ndio.
Nilitamani mkesha wa Krismasi niwepo.
Ndio.
Lakini hali yangu haikuwa nzuri sana.
Ndio.
Nashukuru tarehe 3 siku ya Jumatano uliniombea, toka umeniombea pale mpaka leo sijaumwa na tumbo tena.
Ongeza makofi kwa Yesu tena.
Pia namshukuru Mungu baba, nimepata kazi. Tarehe 9 nilianza kazi mpaka sasa hivi niko kazini. Baba asante.
Mungu akubariki na akuinue zaidi, ukaendelee kufanikiwa zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amen.